Nyafuru.
Abe.
Nyafuru, haujambo?
Sijambo.
Mbona peke yako shambani vipi?
Mimi nilikuwa nimetoka nyumbani, nikasema nije nipalilie mahindi.
Aha. Lini umerudi? Maana nilikuwa sikuona hapa kijijini kwetu.
Nina kama siku 2 nimerudi.
Ah. Kwa hiyo Shija na Nyakali wenyewe ndio wako nyumbani. Ah, sisi tupo. Naona hapa niko na kamata kamata senene hapa maana leo wameanguka. Kwa hiyo sasa mimi nikuache tu uende ila utawasalimia.
Salamu zimefika.
Ah, tuwapa hai.
Mimi naondoka mara.
Ah, tutawasalimia.
Wewe Nyafuru. Bwana kisha huko basi.
Yaani mimi nimeacha tu mimi peke yangu.
Ah, nakuona unategea sana. Haya, tutakuja tugawana hapa.
Hamna,
Mbona nyie nao mnaanza kelele sana?
mimi.
Ah, dada huyu mdogo wako huyu. Mimi namuona.
Hamna. Mimi nimeniachia peke yangu hili.
Hebu fanyeni kazi bana, kelele za nini? Fanyeni kazi tuwahi kwenda nyumbani.
Hamna.
Hebu jua linazidi kuchomoza tu hapa.
Haya.
Jua kali sana.
Nilikuwa nawaambia, waini twende. Unajifanya eti shamba ni la kwetu lipo. Haya. Ndio haya, tunafika shambani tumechoka, tunaanza kutegeana.
Yaani nyie hamchoki
Mbona naye kutegea?
kupigana kelele, hamuishi jamani. Yaani amekuja mwenyewe imekuwa
Ah, yaani bwana, sio ndio anafanya kazi kama hapa kaweka kibarua chako hamna.
wewe naye unataka kupiga.
Mbona nilipoacha? Bado mlikuwa mnasema mimi nategea.
Hamna, si tunakwambia.
Sisi wenyewe tunafika tu sasa hivi.
Tunakwambia ukweli.
Nyewe wavivu.
Hivi sasa hivi ndio umeongea spidi.
Na wewe naye umeanza jamani. Nyewe wavivu. Tanzanieni basi wadogo zangu, tuwahi nyumbani.
Alafu hata huyu dada yako mkubwa mimi namuona. Mama sasa sijui anaangaza nini.
Jamani, basi mkubwa wenyewe anatakiwa awe anapumzika pumzika kidogo.
Hamna, mkubwa wapi?
Wadogo waendelee kufanya kazi.
Mkubwa wapi? Mkubwa ndio unatakiwa ufanye kazi kumsaidia wako.
Acha basi jamani, wadogo zangu, hebu tufanyeni kazi, tuwahi kwenda nyumbani.
Najua tusipofanya usafi haya mazao utakuja umize.
Ndio hivyo, unajua ni kujituma tu hapa. Ndio maana tunajituma, tunajikubali.
Watoto wataanza kuongea, oh, yako wapi? Wanajifanya na mashamba tunawaomba.
Jamani, inaonekana mko bize sana na kilimo ndugu zangu.
Ah, ndugu yangu Nyamalego.
Ndio hivyo.
Vipi?
Ah, safi ndugu yangu.
Habari ya kazi?
Ah, nzuri. Nyamalego.
Naam.
Naona kuona kama unatoka shamba.
Ah, si unajua mihangaiko hapa na pale.
Ndugu yangu unaona hii nani
Na mmeacha miogo imeharibikia sana.
Yaani ndio na maana nilikuwa nawaambia hao tukaze mkono. Mtu mnakuja shamba mnakuja saa 4. Saa 5 tu anaomba twende nyumbani. Kwa hiyo inawezekana ndugu yangu.
Na sio vizuri. Unajua siku zote ukitaka kufanya kazi nzuri lazima uwe na moyo wa kazi.
Ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo sisi twende nyumbani.
Ah, basi sawa, lakini naona mmeacha miogo imeharibikia sana.
Tufanyeje ndugu yangu? Twende tu nyumbani.
Nyafuru, nakuona umechoka?
Abe. Ndio.
Jitahidi tu, jitahidi, na umri wako bado ni mdogo sana, na kama unavyojua kijijini hapa tunalishwa na mazao kama hayo, si ndio?
Ndio.
Shija, nakuona unaongoza wadogo zako kwenye kazi.
Abe. Tumekuja kupalilia palilia hii miogo.
Eti?
Naona na wewe umetoka shamba.
Ah, hii mihangaiko lazima tu uhangaike mashambani kijijini, ndo kazi yetu sisi, tutafanyeje sasa?
Ni kweli ndio kinatusaidia hichi chakula.
Basi pia mimi nashukuru Shija, nimekutana na ninyi hapa na tunaelekea nyumbani.
Tunaelekea nyumbani.
Basi sawa, nitapata muda wa kuongea na wewe. Twende basi.
Haya bwana.
Haya.
Tuende na wadogo zangu.
Nakadi. Vipi?
Safi.
Upo? Naona kama umetoka toka sana. Ah, ni kazi ndugu yangu.
Ukifika nyumbani tunagawana kazi.
Umeanza sasa.
Sasa Nimeanza nini? Kwa nini unategemea mimi kazi zote nizifanye peke yangu?
Wewe dada ni mvivu.
Msianze kurumbania kazi za nyumbani bado mko huko.
Na wewe mwenyewe pia unafanya kazi.
Mimi niache. Mimi nimechoka.
Naona mna malumbano sana. Shija.
Eh.
Unajua mimi nataka nipite hivi. Ningekuomba kama hautojali ukanisindikiza hivi. Kama wadogo zako unaweza kuambia watangulie itakuwa vizuri zaidi.
Ah, hamna shida.
Anyaolego. Mimi nawahi nyumbani.
Nyamkulu. Basi mtangulia nyumbani sasa hivi nakuja. Muandae andae basi.
Hapo wahi sio tuandae nyumbani.
Nawahi bwana, naona na kelele sana. Ah, nishakuchoka na wewe.
Wadogo zako wanaonekana ni wabishi sana.
Mimi siendi.
Yaani hao wana matatizo.
Yaani mkikaa, yaani muda wote ni
Nishawazoea mimi.
Shija. Nashukuru kwa kuitikia wito. Maana ukiangalia imekuwa ni ghafla sana. Nilivyokuomba kutoka pale pita huko, baada ya mazungumzo yote nikaomba tukutane, japo uliniuliza kuna nini nataka kuniambia, nikakwambia nitakwambia tukikutana. Na hisi ndo muda mwafaka wa kukwambia kile nilicho nacho mimi. Shija, kusema kweli mimi ni mwanaume, na kitu kingine mimi nisizunguke huku na huku nikatafuta sababu ni nini, bora tu niende moja kwa moja kwa lengo kuu nililokuitia mimi. Pia kusema kweli mimi nimekupenda. Kwa haraka haraka nahisi inaweza kushtua, lakini naomba usishtuke kwa hilo. Mimi nimekupenda, ndio maana nikaona nichukue jukumu hilo kuja kukwambia.
Kweli unayoongea?
Ndio namaanisha Shija.
Wewe si rafiki yake na Madaraka?
Ndio, mimi ni rafiki yake na Madaraka, na nilijua hilo swali utaniuliza. Nikwambie kitu. Zote unaambiwa kila kitu huwa kina ugumu wake, na ukitaka kufanya kitu usiangalie fulani, usimwangalie huyu. Na mimi nilivyokupenda kutoka moyoni, sihitaji kumwangalia Madaraka. Najua wewe na Madaraka mko kwenye mahusiano ya mapenzi, ila sio mke. Umeona? Na mimi lengo kuu kuja kukwambia wewe kuwa nakupenda, sio kwamba nakuchezea. Nahitaji uwe mke wa pili Shija. Ukiangalia hapa kwenye kaya yetu sisi, ukiangalia pale kwa jirani mzee nani hapo chini hapo, ana wanawake hao watatu. Umeona? Ukiangalia hata wazee wetu pia walikuwa na wanawake wanne, watano. Mbona mimi nahitaji kuongeza mwanamke mwingine Shija? Na nimeangalia kwenye kaya hii, kama unavyojua tuna uhaba wa wanawake. Watoto wa kike ni wadogo sana. Umeona? Japo mmejaliwa kuwa wazuri Shija. Nikaona nichukue hilo jukumu kuja kukuambia wewe. Naomba niombe kama utanikubalia basi uwe mke wa pili Shija.
Na umejifikiria nini kwanza kwa kuja kuniambia hivyo?
Shija, ni upendo wangu mimi moyoni Shija. Sio kwamba fikra sijui ni fikra gani hili na ile, hapana, ni upendo kutoka moyoni. Yaani moyo ndo ulionisukuma mimi kufika kwako na kukuelezea hisia zangu Shija. Mimi nakupenda Shija.
Lakini nani Madaraka ambaye rafiki yako, mimi ni mpenzi wangu afu nampenda, itakuwaje tena wewe uje unichukue alafu nitembee na akija kujua itakuwaje?
Shija, na ndio maana kutoka mwanzo nikakwambia mimi najua wewe na Madaraka ni wapenzi kama ulivyosema, sio mke na mume. Ni bora ungekuwa mke wake, ni mpenzi Shija. Na ndio maana mimi nikachukua jukumu la kuja kukwambia.
Sawa, nimekuelewa.
Kweli Shija?
Ndio.
Kweli.
Ila ninachotaka kukwambia, mimi nimekukubalia, lakini ndio tunafanya kwa siri ili asigundue. Akigundua Madaraka, si unamfahamu alivyo.
Shija, nitajitahidi kufanya kama ulivyosema wewe. Nitajitahidi kuwa msiri kama unavyotaka wewe. Nitajitahidi kufanya uwe mtu mwenye furaha Shija.
Kweli?
Nguvu zangu za mapenzi nitaziweka kwako Shija. Nafanya kila kitu kwa ajili yako Shija.
Basi nitafurahi. Lakini
Lakini nini tena?
Mke wako akija kujua itakuwaje? Wewe una mke halafu na sasa hivi mna kachanga.
Shija. Mimi ndo niliyekupenda. Na mimi ndo mtu pekee niliotoka nikakufuata wewe kukwambia hicho kitu. Basi hiyo kazi ya mwanamke niachie mimi.
Basi nitafurahi kusikia
Eti, eti. Nikwambie kitu.
Kitu gani?
Shija, naomba unipende.
Sawa.
Shija, naomba unipe furaha ya moyo Shija.
Sawa.
Nifanye niwe mtu mwenye furaha kwako Shija. Utakuwa tayari kwa hayo yote?
Niko tayari, lakini itakuwa siri.
Kweli?
Baraka sijui.
Kuwa na amani kabisa kuhusu hilo. Kwambie kitu. Kama basi ni boss.